Ebinto biane gose bono baminto gake bono. Oh, Your Excellency, kwa heshima pia sasa tukipanda tena juu sasa, wacha nikaribishe treasurer wa chama cha UDA na pia ndiyo mbunge wa Kitutu Chache North, Mheshimiwa Japheth Nyakundi. Ya nonora iga ninkobwete miaka ya tena.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary na wananchi wote, tiranda bakwani mbuya more. Mbuya more naende. God is good and all the time good, and that is nature. Wow. Ritang'ani tiganda kirabagirango mbuya mono asogocha asobonge. Eria kabere, Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kukushukuru sana kwa kukuja eneo letu hapa Kisii na haswa kukuja hapa Etago. Tunajua umekuja hapa mara nyingi, lakini tunakushukuru sana kwa sababu leo umekuja kwa sababu ya kusaidia wamama wetu ambao walitupigia kura, ambao ndio hustlers wa Jamhuri ya Kenya. Abang'ina mogogete? Mogogete kabisa. Rero mugambi oyo ngotigare egento gaiga. Chibesa tochiere echiro. Togore chinyanya ne ching'eni. Mheshimiwa Rais, tunataka kukushukuru sana kwa sababu ya huu mradi ambao umeleta hapa kusaidia akina mama zetu. Hawa ndio walitusaidia na hawa ndio jamii ya kesho. Mheshimiwa Rais, ya pili, ninataka kukushukuru kwa sababu ya Waziri Machogu. Machogu ndio waziri wa education. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kutupatia Waziri Machogu, anazidi kutuunganisha na anazidi kufanya kazi nzuri. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakisii, mwezi wa March, mwezi wa tatu, ulileta fertilizer ili wakulima waende shambani. Na hapa Kisii ninataka kukushukuru kwa sababu tulipata mbolea, lakini watu wa South Mugirango wanaomba ya kwamba hii mbolea iwe devolved, ikuje hapa karibu na South Mugirango ndio iwe rahisi kupata mbolea. Na kwa sababu mwezi wa tatu tulienda shambani tukapanda mahindi na ile mbolea ambayo ulitupatia, sisi kama Wakisii tulikataa, tukasema hatuwezi weka sufuria kwa kichwa. Ile kazi ambayo tutafanya ni kuenda shambani tupande mahindi, tupande maragwe ili tuweze kulisha Jamhuri ya Kenya. Na sisi tunataka kukuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tulienda shambani na tumepata mahindi, sisi tusiambiwe tupunguze bei yetu ya mahindi, tuuze na ile bei ambayo tunataka. Wale ambao waliweka sufuria kwa kichwa, wacha hao wakule hiyo sufuria, sisi tukule mahindi. Gosenaki indu ndokoli chibando barabwadie sufuria ibabelete motu batotige intu toni chibando cheito buna totagete. Gosenaki tigamba bodi abantu baminta abang'inaro rero onyoro omwana mambia omonto agotebi ng'a genda obogodi amache nonyare ngose goika akoe chingaki omogongo orakong'a na inchu gaki mogotoa chingaki na intu epresident yaito omogongo orakong'a nari aratoretere chipara, atoretere amache, atoretere chibesa buna atoretere rero. Mbarenga banchire ng'a toe omoraisi oito William Ruto chingaki atokorere egasi. Mbuya mono sana. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, jana niliona Rais wa kitambo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akilia eti ya kwamba watu wamekuja kwake kwa mtoto wake, ati wamekuja kuangalia mabunduki. Sisi tunataka kumwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe unapatia mtoto wako bunduki to protect themselves, lakini umepatia watoto wetu mawe waingie kwa streets. Hawa watoto wetu ambao wako hapa leo, who will protect them? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, well, lazima umheshimu Mheshimiwa William Ruto. Huyu alikuwa deputy wako, lakini sasa yeye ndiyo commander in chief of the armed forces. Rigathi Gachagua alikuwa pia wako, lakini saizi yeye ndiyo naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima umheshimu Mheshimiwa William Ruto. Ulimwangaisha, ulimshurutisha. Hii ni wakati wa kumheshimu William Ruto atufanyie kazi. Mbarega bataete Ruto atokorere gasi, mbarenga bataete.
Mbuya mono sana, tiga Nyasaye abaseseni.